Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum sana katika matangazo ya moja kwa moja mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, popote pale unapotupata Afrika Mashariki, duniani kote kupitia Azam App. Leo ni mfalme wa nyika, mabingwa watetezi, vinara wa TPL Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, matajiri kutoka kule Chamazi, wanakutana katika mchezo wa pili wa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, baada ya mechi ya kwanza uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Simba kushinda magoli 3-1 dhidi ya Azam Football Club. Leo wanakutana katika mechi yenye mazingira tofauti. Simba wanawania ubingwa, wapo katika mbio za ubingwa sanjari na watani wao wa jadi Young Africans, lakini Azam FC wenye wanataka kuweka heshima. Nyuzi joto Dar es Salaam ni 29, upepo ukivuma kilomita 20 kwa saa, lakini uwezekano wa kunyesha mvua ni 1% tu, na tayari kuna wingu zito, na kama unavyofahamu ukanda wa pwani mvua zinanyesha mfululizo hivi sasa, pengine imeathiri kwa kiasi kikubwa mashabiki wengi kuja kuangalia ama kutazama mpambano huu mkali, pambano ambao ni mzito kweli kweli, ukiacha Simba na Yanga. Pengine mechi hii inafuatia Simba na Azam, lakini pia Yanga na Azam au Yanga na Azam au Azam na Simba. Ni mechi nzito hii ambayo imekuwa na mchuano mkali kweli kweli, na mashabiki wa Simba kama ilivyokuwa kawaida, iwe mvua jua, wanaonekana hapa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ofisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga mbunifu akiwa na CEO, ofisa mtendaji mkuu Abdul Karim Amin Popat, na hivi sasa Jimmy Lengwe, kamishna wa mechi hii kutoka Morogoro, Tanzania, anaingiza timu zote mbili, Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Kumbuka timu hizi mbili, Simba na Azam, zinakutana katika mechi ya 21 ya ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa ni mechi ya 31 katika mashindano yote. Na katika mechi hizo 31 Simba ameshinda mechi 13, 10 za ligi kuu, Azam wakishinda mechi 12, 5 kwenye ligi kuu na mechi 5 wametoka sare, na zote ni mechi za ligi kuu. Top scorer wa TPL Meddie Kagere MK14 Mamba Terminator mwenye magoli 20 akiwa tayari ameshafikia rekodi ya Emmanuel Arnold Okwi aliyefunga magoli 20 na kuwa mfungaji bora msimu uliopita, wakichuana yeye na Asante Kwasi katika nafasi ya mlinzi wa kushoto. Kikosi cha Patrick Oso MC Uchebe leo hii ameanza na washambuliaji wawili kama ilivyokuwa kawaida, kama dawa, Emmanuel Arnold Okwi, Amos akisimama na Meddie Kagere MK14, James Kotei katikati na Jonas Mkude. Haruna anatokea pembeni upande wa kulia, Chama kushoto kule, lakini golini ni Aishi Salum Manula na wachezaji ambao pengine baadaye wanaweza wakapata nafasi kutokana na maoni ya kocha ametakavyompendeza ni pamoja na John Raphael Bocco ambaye ameanzia benchi leo, mchezaji wa zamani wa Azam FC na ni gwiji kweli kweli. Upande wa meja mstaafu Abdul Mingange, Donald Dombo Ngoma na Obrey Chola Chirwa anasimama katika laini ya mwisho kule juu kabisa kwa maana ya striking force, lakini mwamba yule Stefan Kinge Mpondo anasimama kama kiungo mkabaji, Frank Domayo juu yake, Joseph Petro Mahundi akishambulia kutoka kulia na kushoto yupo Ramadhani Singano, mchezaji wa zamani wa Simba, lakini katikati walinzi wawili miamba kwelikweli, Agrey Moris nahodha pamoja na Yakubu Mohamed. Mwamuzi ni Hansi Mabena kutoka Tanga, line 1 Mohamed Mkono kutoka Tanga pia, line 2 ni Omar Kambangwa wa hapa Dar es Salaam, na mezani pale reserve referee ni Alex Mahage wa hapa Dar es Salaam, wakati kamishna ni Jimmy Lengwe kutoka Morogoro. Obrey Chola Chirwa alicheza dhidi ya Simba au against Simba akiwa Young Africans, lakini pia katika mchezo wa kwanza wa TPL, na leo pengine atahitaji kufanya vitu kama ambavyo anategemewa. MK14 10. Hello Dar es Salaam, hello Tanzania, Afrika Mashariki, duniani kote unakotupata. Karibu sana katika mechi babu kubwa, mechi nzito hii ya wadhifa Simba dhidi ya Azam FC. Kumbuka Simba wapo katika mbio za ubingwa wakitaka kutetea taji. Utakuwa nami Baraka Mpenja kwa dakika zote 90 za kipute hiki kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na hii ni Tanzania Premier League TPL.
Wapo Simba wanaongoza wakiwa na alama 81 baada ya kushuka dimbani mara 32 wakishinda michezo. Anaweza kuonekana AFCON 2019 kule Misri. Donald Dombo Ngoma anajaribu kunyumbuka, mwamuzi anampa faida, ni free kick. Eneo zuri alimiliki kabumbu ile. Raso Edward Nyoni moja tazuga tu pale. Bruce Kangwa cheza Aishi Manula. Good save. Ni kona kwa Azam Football Club. Yupo pale Ramadhani Yahya Singano, jaribu kuweka kona nzuri kule Aishi Salum Manula. Mchezo zuri kabisa. Kona mbili wameshacheza Azam FC. Simba bado hawajapiga kona. Triple C mwamba wa Lusaka jaribu kumzunguka pale, lakini kasi yake inakuwa itoshi na anaingilia mchezo vizuri sana. King Stefani mzee wa Mzuzu. Ni kona wanapiga Simba ya kwanza hiyo. Tazama hii, Chama anaopokea tena, Chama anajaribu kuweka Dadokwi. Goal kick. Chama alinyunyiza mpira mzuri sana, Okwi akapress kwa nguvu akakosa shabaha, piga nje ya lango. Dule Emmanuel Okwi, Okwi na Yakub, Okwi anapita, Okwi anajaribu kunyunyiza nani kule, cheza uzuri kabisa. Chuma kikoli moto wa Agrey Moris anafoka vipi? Njoeni acheni ujanja ujanja brothers. Okwi alipita pale kama kipanga. Chama anajaribu kuweka ndani kule. Joseph Petro Mahundi 0 Yanga wakishinda. Okwi hat-trick moja msimu huu katika hizo mbili, moja amefungia uwanja wa Taifa akishinda 5 dhidi ya Roof Shooting na 8 dhidi ya Coastal Union. Kadi ya njano kwa Obrey Chola Chirwa, na bado hajawa na msimu bora sana akiwa na magoli 3 mpaka sasa, lakini pia pasi moja ya goli akionyeshwa kadi ya njano. Hiyo noma. Angalia Okwi alipita na mpira ule kama kipanga, lakini sio yule wa kwenye sultani yule, ukipanga uwanjani weka kule ndani, lakini Agrey Moris alikuwa yuko macho. Maji amemharibia mipango. Haruna mtoto wa Gisenyi ni Onzima. Chama anajaribu kucontrol, anawekwa chini. Mwamuzi ameshajisachi mfukoni, ameshatoa kadi njano ile kwa Joseph Mahundi, ikiwa ni kadi ya pili ya mchezo na ni ya pili kwa Azam baada ya Chirwa. Joseph Petro Mahundi, zao halisi la Azam Football Club, akitokea kikosi kile cha pili au Academy ya Azam kama walivyotokea wachezaji wengi ambao wanacheza TPL. Acha tuone Kote anajaribu kuweka mpira mgumu kweli kweli. Mahundi ana assist moja, magoli 6, Ngoma magoli 10, assist 2, shindi. Lakini Azam FC nao hawako nyuma kama kawaida, wote watoto wa mjini hapa. Anawekewa MK14 control nyumba, lakini anapita nao pale. Zimbwe Junior anamwekea MK14, anakata umeme ule Razak ya Balola kwa mashine ile MK14 Terminator, piga na guu wake wa kushoto ule MK14. Razak akaukata. Pasi nzuri sana ingawa ni ngumu ile, ameicheza Domayo. Bruce Kangwa anatafuta nafasi. Kangwa Amemwacha uzuri sana Kangwa, anakata pasi ile Ngoma. Jicho pevu lililopevuka la Bruce Kangwa Ambrose alikwenda akamjaza, akamwambia njoo brother, chukua moto huo, akakata pasi ya kimataifa ile. Amemalizia kidhaifu sana Donald Dombo Ngoma. Hapana shaka alipoteza timing kwenda kupress mpira ule, ilikuwa nafasi ndi. Anamuokoa Chama. Haruna anamwekea Chama, imepenya ile. Chama anajaribu kumjaza, ameshapita Chama, anaangalia bado apite wapi. Jean kala mguu wa mtu. Dakika 5 zimesalia kwenda 45 kipindi cha kwanza. Chama alichuana, akaingia Ngoma kala ugoko ile, nginja kwa nginja ile. Razak Abalora, hakuna goli mpaka sasa. Yanga na Azam wako juu kabisa kwenye msimamo. Yakob jaribio lile ameunasa Razak Abalora, mtoto wa Gisenyi Haruna Niyonzima, ilipigwa na Erasto Nyoni, Yakubu akaucheza, Haruna akaiunganisha, Razak akadive na kucheza mpira ule uzuri kabisa na kuachia tabasamu mwanana tena, na ligi kuu ya kandanda ya kule inaoneshwa. Jaribu kucheza mpira mrefu, Yakubu anacheza Okwi katika nafasi ile, yuko chini Manuel Arnold Okwi alikwenda alikutana na Frank Raymond Domayo Chumvi. Hata hivyo mwamuzi alisema ni changamoto ya kawaida tu na ameonesha kona, wakati Yasin Gembe daktari wa Simba akimganga pale. Kumekuwa na utamu sana pale katikati, Frank Domayo kwa upande wa Azam, Singano pia Clatous Chota Chama, piga kona gani hii Chama? Dakika 45 zimekamilika, hakuna goli. Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club, mchezo wa pili kati ya timu hizi msimu huu wa TPL. Si Aishi Salum Manula wala Razak Abalora ambaye ameona nyavu zake zikitikiswa kwa maana ya bila bila. Kumbuka Razak ndo alikuwa mrithi wa Aishi Salum Manula ambaye waliondoka yeye, Manula, Nyoni, Boko, Kapombe kwa mkupuo wakaenda Simba. Agrey Moris ameendelea kusalia ndani ya kikosi hiki cha Azam Football Club akiwa ni mchezaji kiongozi, yeye na Salum Abubakar Salum Sure Boy. Imekuwa mechi nzuri ya ufundi ingawa pitch na maji, lakini wanaume wanakanyaga sana kabumbu hapa. Tusubiri burudani nyingine ya dakika 45 za pili. Hivi sasa ni half time, 0-0 Simba dhidi ya Azam FC. Mimi ni Baraka Mpenja na hii ni TPL Tanzania Premier League.
Kipindi cha pili kinaelekea kwanza. Mchezo mzuri kabisa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Huu ni mtanange bab kubwa, mtanange dume sana kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza zile 0-0. Sasa tunasubiri kuona kipindi cha pili. Karibu kwa mara nyingine tena uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Popote pale ulipo unapopata matangazo haya live. Bila bila Simba na Azam FC. Pale pana akili kubwa inahitajika. Hata Yakubu naye taka kutia boko pale, mpira unakwama majini. Weka pasi ile kwa mtoto wa Majengo kule mjini Gisenyi, maridadi sana hii. Triple C anaweka pasi ile kwa MK14. Razak anairisha, anawekea tena Zimbwe Junior, nyunyiza mtungi kule Okwi anakutana nao Jan MK14 katika jaribio lile. Azam anajinusuru. Afanalek ulikuwa moto kweli kweli. Jonas Gerard, Donald Dombo Ngoma anajaribu kwenda, unyumbufu ule unakataliwa na Zimbwe Junior. Jonas Triple C awekea Emmanuel Okwi, Razak Abarola na Wai. Acha tuone Ramadhani Singano anatoka, anaingia Daniel Ruben Lianga, nyota zamani wa Simba Sports Club. Obrey Chola Chirwa, njia nzuri, anapita nao Nicolas Gian, punguza uzuri sana na kokota bado anaunasa Agrey Moris, anajiamini sasa. Kuna mtu anaomba upande ule, akweza kuiweka katika njia vizuri ya Agrey Moris. Jiwe Kotei, Jonas Triple C, Emmanuel Okwi, oh, free kick. Eneo zuri hilo kwa Simba, sio zuri kwa Azam Football Club. Nicholas Wadada katalia Okwi. Acha tuone hii, mwamuzi anasema pigeni. Emmanuel Okwi kataliwa, ile haikupigwa kwa viwango walivyotaka wao. Gianni weka ndani kule, Agrey Moris simama uzuri, Mahundi. Azam anataka kufanya counter attack. Chumvi anamwekea Lianga mpira mrefu ule. Jonas Gerard Mkude, Niyonzima, control nzuri kweli kweli. Gianni anajaribu kuweka ndani MK14. Razak Abarola chezewa foul. Gonga gonga ardhi ile ama pitch ile. Razak kwamba amepata maumivu. Mwamuzi ana kadi ya njano mkononi. Dakika 58 za mechi ngumu, mechi ya kiumeni, wanaume wawili ingie matundu tena kwa mara ya pili msimu huu. Walilala 3-1 mechi ya kwanza wakiwa chini ya kocha Mholanzi Hans van der Pluijm na msaidizi wake Juma Mwambusi. Mara hii wako chini ya meja mstaafu Abdul Mingange na Idi Nasro Cheche ambao wanahitaji kuwa na rekodi nzuri. Kumbuka hapa hapa uwanja wa Uhuru, wakati wa mashabiki wa Simba akiwa na bakuli lake lile kubwa, bila shaka lina kiporo ndani, hakijalika mpaka sasa hivi, kiporo cha Chamazi kizito mpaka sasa. Lakini wazee wa mpira na maendeleo hawa, tawi lao lina nguvu, wazee wa kukaa vifua wazi wakichochea kushangilia.
Hans sasa anamfuata muhusika, kwambia kaa pembeni hapo usije ukachanganya changanya hapa. Emmanuel Okwi anaonyeshwa kadi ya njano, ikiwa ni kadi ya kwanza kwa Simba. Azam ana kadi mbili za njano. Obrey Chola Chirwa alionyeshwa kadi ya njano dakika ya 15. Dakika 5 baadaye Joseph Mahundi akaonyeshwa kadi ya njano pia, na mara hii dakika 60 Okwi Emmanuel Arnold. Kangwa anachuana na MK14, ameshamwacha, amekataa. Ni foul alichokifanya Bruce Kangwa Ambrose, ingawa ameonyeshwa kadi ya njano, lakini ni kazi nzuri, well done, manake ilikuwa ni hatari kweli kweli. Kaichukua kadi kwa niaba ya timu yake, ilikuwa balaa moja kwenye kosi, lakini mambo ameshatiki. Atapiga nani? Chama anajaribu kuweka ndani kule, heka heka na kota mpira la Jonas. Simba wanarudi tena, Zimbwe anaweka mbali kule, Chama anaitoa kwa nje, Haruna Jonas Gerard, Haruna Niyonzima, cheza uzuri sana Haruna, analala nayo. Jean Nicolas Raso Nyoni anajaribu kupunguza, anashindwa kucontrol mpira ule. Heka heka sasa, Yusufu Mlipili anakimbilia polisi. Mwanangu Raza kiko chini, alilala mara ya kwanza kahisi ni hatari, manake Simba alikuwa anaendelea kucheza. Ilimiminwa na Chama. Jonas Gerard Kuda alijaribu kuingia, Razak Abalora alikwenda alitua vibaya chini pale, vinginevyo hakuwa na mgongano wowote. Inaonekana sehemu ya goti pale amepata maumivu, kwa kwenye pressure kubwa kweli kweli. Wakati huo Dennis Kitambi, kocha msaidizi wa Simba, akiwa na bosi wake pale Patrick Aussems akuwepo. Shabiki wa Simba wakihitaji heshima. Simba wanarudi tena. Razak ameshatoka, anaipangua ile, hayupo golini, anarejea tena Haruna Niyonzima. Haruna jaribu kuweka ndani kule, nafasi nzuri, Chama balaa kweli kweli. Haruna Niyonzima aliweka akaucheza mlinzi la Bruce Kangwa, Chama akatandika mkwaju ambao umekwenda nje ya lango. Amemiss target Chama, gonga mwamba ile. Nafasi nzuri sana, dakika 15 zimesalia. Mlinzi wa kimataifa wa Uganda Chirwa Obrey analazimisha Chirwa Lentu. Omar Kambangu anasema Chirwa amesukuma, anamwekea mkono Zimbwe akasereleka tu pale kwenye maji. MK14 anamwekea Haruna Niyonzima. Emmanuel Okwi anajaribu kulazimisha Okwi na Bruce Kangwa. Mwamuzi anasemaje? Ni foul, lakini nje ya eneo la hatari. Walikwenda Kangwa akamwekea mkono ule na kumpa bugdha Okwi Emmanuel Arnold. Foul imechezwa nje ya eneo la hatari, na tayari Chama Clatous Chota atapiga nani? Clatous Chama anamwekea Okwi, pigwa kwa akili ile. Wanarudi tena Simba, lakini Azam wanajitahidi kuondosha. Zimbwe anamtafuta Papa John Bocco, mpira mgumu sana ule. Goal kick. Zimesalia dakika 10 tu kumaliza mpambano huu. Miamba miwili Kariakoo, ngoma nzito. Okwi Emmanuel anawekewa tena Okwi, Anajaribu kwenda Okwa, analazimisha, namwekea Chama Triple C Mwamba Lusaka. Chama hamna kitu brother. Ye mwenyewe anasema da, anacheka kwamba Chama Chama nenge nenge nini Chama. Yuko salama Razak Abalora. Razak huyu sio mtu mzuri kabisa huyu. Mama imara sana katika ulinzi. Anaekea Chirwa sasa. Anaamua kukokota mwenyewe yeye na Erasto sasa. Obrey Chola Chirwa analazimisha kuingia kwa nguvu kweli. Chirwa cheza Aishi Salum. Alipata nafasi nzuri. Viongozi wa Azam wa benchi la ufundi wakishika kichwa, mama we. Alifanya kazi kubwa kweli kweli Chirwa. Ametoka umbali mrefu. Anaonyesha kwamba ni bull striker. Jonas Gerard Mkude. Simba anasukuma bado. MK14 anautoa. Mwamuzi asema goal kick. Moto unawaka. Kadi ya njano kwa Razak Abalora. Ikiwa kadi ya 4 kwa Azam FC katika mchezo huu. Sasa hivi 90 plus. Angalia hii, alikutana na chuma cha moto. Lakini Donald Dombo ngombe akamwambia kaa chini, kaa chini, nasema hamna kwenda hapa. Bado ngoma nzito. Mwamuzi asema ni foul. Wacheza Simba. Chumvi yule Frank Domayo. Dakika moja imesalia, lakini mwamuzi anazingatia hilo, bila shaka lazima zichezwe dakika 4. Wazee wa vifua wazi, mpira na maendeleo, tawi hilo. Ameshatoka nje uwanja Chumvi Frank Domayo ili kupisha kabumbu endelee. Na yuko pale Raso Nyono anaambia vipi huyo Raso Jean. Dakika 90 zimemalizika. Simba na Azam Football Club wanagawana alama moja moja. Simba anafikisha alama 82, michezo 33, akisaliwa na michezo mitano. Sasa Simba anahitaji alama 8 ili kutawazwa kuwa mabingwa katika michezo mitano iliyosalia. Azam FC michezo 36, alama 69 katika nafasi ya tatu. Imekuwa mechi nzuri sana, Razak Abalora akihakikisha mambo yanakuwa mazuri langoni kule, akipunga mkono kwa mashabiki kwamba heko, anaibusu jezi ya Azam mwa. Anaona ameitumikia kwa kiwango kizuri na ni kweli, lakini Uchebe Patrick Aussems Sambia aishi. Well done Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mbwembwe hizo za mashabiki kwa upande wa pili, wachezaji wa timu zote mbili, inavutia sana hii, wanapeana salamu na kupongezana kwa mchezo mzuri mgumu kweli kweli, mchezo mzito. Nyoni Jonas, Agrey Moris wote ni wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini namuona pia Enoch Ataje ambaye hakupata nafasi, Kinge Stefani Mpondo kata umeme. Dakika 90 zimemalizika. Mimi ni Baraka Mpenja, Simba Sports Club 0 Azam FC 0. Uwe na siku njema. Assalamu alaikum, masalam.
Mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika Uwanja wa Uhuru Dar es Salaam umemalizika dakika zake 90, na msimu huu michezo miwili ya Simba dhidi ya Azam imemalizika kwa Azam kupata alama moja na kwa Simba kupata alama 4 baada ya kushinda mchezo wa kwanza, na huu wa leo kumalizika kwa sare katika Uwanja wa Uhuru hii leo Dar es Salaam. Na baada ya mchezo huu kumalizika kwa sare bila kufungana, nina makocha wa pande zote mbili ambao watuambie leo hii ni kipi kilikwenda vipi kiasi cha kupatikana matokeo haya ambayo yamepatikana. Coach Patrick, to what extent fatigue again affected your performance?
No, fatigue, of course, but we made the game. We had the possession, we had the control of the tempo. We attack on the right, we attack on the left, we attack in the middle. We had the opportunity. I don't have nothing to say to my players. They did the best. They did the best. Unfortunately, we didn't score. But you know, it's this kind of game. You play against a team who only thing to defend and to try to play in counter attack. When you fail to win this kind of game, you need to be able not to lose, not to lose. And it's 1 point. I told you before the game that I know that we will lose some more points, but it's a good point. It's a good point because now we still have two games on Thursday and on Friday, and we will make the job against Mtibwa and against Ndanda.
What do you think you have to work for in the next fixtures?
No, you know, we had the control, as I told you, we had the control of the game. We try by crosses, we try by penetration, we try with long ball. They defend well. So I'm sure that against Mtibwa and against Ndanda, this opportunity is that will be in the nets, no problem.
Thank you.
Thank you very much.
Okay, huyo ni kocha Patrick Aussems wa kikosi cha Simba akizungumza baada ya mchezo huu kumalizika. Lakini kushoto kwangu ninaye kocha Idi Nasoro Cheche, Ole Guna Cheche. Ole, hongera na pole kwa mchezo.
Asante, nashukuru.
Na mchezo umemalizika, mmepata alama moja dhidi ya Simba. Kipi kilikuwa tofauti kati ya mchezo huu na ule ambao mlipoteza kwenye uwanja wa Taifa kwa mabao 3-1?
Mimi nasema wakati mechi ya kwanza inachezwa mimi sikuwepo katika benchi la ufundi, lakini niliangalia matatizo ya timu yetu, lakini kwa bahati nzuri kwa mechi hii nipo, japokuwa tumetengeneza plani, lakini mvua imeharibu mazingira mazima ya mchezo, kwa sababu mpira ulikuwa hauchezeki vizuri kutokana na mipira kuna sanasa na kuslide sana kutokana na hali ya mvua. Kama mvua isingekuwepo uwanja ungekuwa mkavu, nafikiri watu wangeona burudani nzuri na ya kufurahisha.
Mmepata alama moja au mmepoteza alama mbili?
Mimi nasema tumepoteza alama mbili
Kwa nini mmepoteza alama mbili?
kwa sababu nilivyojipanga nilitaka ushindi. Sasa kama umepata draw nasema nimepoteza, lakini sio mbaya, tutapambana michezo ijayo inayokuja.
Kila la heri katika mchezo.
Asante sana.